Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu hufanyika kila mwaka kwa lengo la kuwakutanisha wadau kutoka katika sekta ya umma na binafsi ili kutoa taarifa kuhusu mipango ya serikali, kubadilishana uzoefu na kuweka mikakati ya pamoja ya kuimarisha mchango wa elimu, ujuzi na utafiti na ubunifu katika maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda niripoti kwako na washiriki wote hapa leo kwamba jumla ya taasisi 91 za umma na za binafsi zimeshiriki katika maadhimisho haya. Washiriki hao wanahusisha vyuo vya elimu ya juu, vyuo vya elimu ya kati, taasisi za utafiti na maendeleo, hata shule za amali za sekondari umeziona hapa mgeni rasmi, lakini pia FDCs, Folk Development Colleges, vyuo vya walimu, lakini pia mashirika ya kifedha. Kwa mwaka huu 2026, maadhimisho haya yamejumuisha matukio mbalimbali tofauti na miaka ya huko nyuma. Kwa mwaka huu tumekuwa na maonyesho ya bunifu, teknolojia na bidhaa mbalimbali zinazotoa suluhisho kwa changamoto mbalimbali katika sekta za kiuchumi na za kijamii. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, umeshuhudia chache katika mabanda uliyoyatembelea. Vile vile kumekuwa na mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu maarufu kama MAKISATU, ambapo washindi watano wapo katika viwanja hivi na wameonyesha bunifu zao, na Mheshimiwa mgeni rasmi utapata fursa ya kuwatunikia tuzo na zawadi. Lengo ni kuhakikisha kuwa bunifu zao zinaendelezwa na kuingia sokoni. Vile vile katika wiki hii tumekuwa na mashindano ya ujuzi nchini, yaani World Skills Tanzania, ambapo wanafunzi wa vyuo vya ufundi na ufundi stadi wameshiriki katika mashindano haya katika fani 9, na washiriki hao sasa wataendelea katika ngazi ya juu ya mashindano katika ngazi ya Afrika, na wakishinda wataingia katika ngazi ya kiulimwengu. Hao pia utapata fursa ya kuwatunikia zawadi wale ambao ni washindi kutoka katika fani hizo 9. Pia tumekuwa na kongamano kwa siku 3 kujadili mada mbalimbali za kimkakati katika eneo la elimu msingi, elimu ya juu pamoja na elimu ya ufundi. Lakini pia tumejadili juu ya masuala ya sayansi, teknolojia na namna ambavyo sekta hizi zinaweza zikachangia katika utekelezaji wa Dira 2050. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia pamekuwa na warsha kuhusu programu ya InnoIP. Warsha hii ililenga kujenga uwezo wa wabunifu wanawake na vijana katika kulinda na kubiasharisha bunifu zao, kuwasaidia kutumia teknolojia zilizoibukia kukuza biashara zao, lakini pia kuweza kupata fursa za kuingia katika manunuzi ya umma na vile vile uwekezaji katika fursa nyinginezo. Warsha hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, iliratibiwa na COSTECH, lakini pia ilihusisha BRELA, PPRA, TRA pamoja na TISEZA. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tulikuwa na clinic iliyokuwa inatoa elimu juu ya huduma mbalimbali kuhusu hati miliki na maeneo muhimu ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwa lengo la kuwawezesha watafiti, wabunifu na wadau wengine kuboresha, kulinda na kubiasharisha teknolojia na bunifu zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijahitimisha, naomba nitoe shukurani zangu za dhati sana kwa niaba ya wizara kwa wafadhili mbalimbali ambao wameshiriki nasi katika tukio hili, na wakiwemo UNESCO, Enabel Tanzania, Benki ya NMB, GF Vehicle Assemblers, Tanzania Forest Services Agency, Juki Tanzania, Airtel Tanzania and Nabrela. Lakini nawashukuru pia washiriki wote ambao walishiriki katika maonesho haya. Baada ya maelezo haya, mgeni rasmi, ninakushukuru tena Na kuwakaribisheni nyote katika kilele cha wiki ya elimu, ujuzi na ubunifu. Kwa heshima naomba kuwasilisha.